Kitengela ni miongoni mwa miji ambayo inakuwa kwa kasi humu nchini. Mji huu una takriban wakaazi 260,000.
Manisipaa imekuja, ndio itakuja na ushuru wa aina yake, kutakuwa na kodi za aina yake, lakini pia zile services ambazo tunapata hizo zitazidi hizo mambo za kodi. Tuliembrace tu, tulikubali, na pia kutakuwa na fursa ya kujadiliana habari ya hizi kodi. Kwa hivyo sio tu vitu mnaletewa mnaambiwa kuanzia leo mtalipa hivi. Kutakuwa na consultations hapa na pale. Naamini bodi itafanya hivi.
Ukosefu wa bomba la maji taka, barabara mbovu, uhaba wa maji safi na mirundiko ya taka ni baadhi ya changamoto zinazowakumba wakaazi.
Leo tukisherekea Kitengela, tumeona kasi nzuri Kajiado Municipality hapo Kajiado Central, Ngong Municipality hapo Kajiado North. Tumeona kazi nzuri imeleta kwa maendeleo ya wakazi wa sehemu hizo, haswa World Bank na shirika za serikali kuu kama Kenya Urban Roads Authority kwa kujenga infrastructure za kisasa na kuboresha mazingira ya biashara kama masoko za sehemu hizo. Leo wapendwa, kuwepo kwa municipality ni kumaanisha kwamba washikadau wa serikali kuu, shirika za kimataifa watakuja hapa kutusaidia kuleta maendeleo kama maji, sewerage systems, mambo ya mahospitali na mambo mengine ambayo itasaidia wananchi wa sehemu hizo kukaa kwa njia ya kisasa. Na kwa hivyo tukifanya hafla hii ni hatua kubwa tumepiga kama watu wa Kajiado na watu wa Kitengela.
Hata hivyo, wana matumaini kuwa mambo yatabadilika na huduma zitaboreshwa baada ya mji huu kufanywa manisipaa.
Barabara kuu hii tuko na uhakika itapanuka, Kitengela itakuwa kubwa, na I hope huenda hata hiyo municipality ikiwa vumbi ambayo iko mingi sana Kitengela inaweza pungua kwa kuwa barabara zitakuwa sawa.
Miji mingine ambayo ni manisipaa sasa ni Kajiado na Ngong. Christine Musa, K24, saa 1.